Kwa nini si mapenzi ya Mungu uwe na woga? Kwa nini si mapenzi ya Mungu uwe na woga? Na lengo la somo hili ni kujibu maswali. Ni kujibu maswali ambayo yako ndani ya watu, lakini pia ni kujibu maswali ambayo Roho Mtakatifu anatupa ya kututafakarisha katika maisha tuliyo nayo. Kwa nini si mapenzi ya Mungu uwe na woga? Kitabu kile cha Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo, sura ni ile ya kwanza, mstari ni ule wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Maandiko anasema hivi: maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu tunayemwabudu kupitia Kristo Yesu ni Mungu ambaye anatupenda na kutujali sana, na kitu anachokitegemea kutoka kwetu, anategemea kutuona tukienenda sawasawa na mapenzi yake. Na mapenzi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu ni mazuri. Na ndio maana maandiko anasema, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho, au siku zenu za usoni, au siku zenu zinazokuja. Kwa hiyo Mungu anatupenda na anatuwazia mambo mazuri. Kwa hiyo si mapenzi yake tuwe na woga, kwa sababu woga una madhara yake. Sasa pointi ya kwanza ambayo nataka nikushirikisha ni hii: woga ni roho. Woga ni roho. Pointi ya kwanza ambayo nataka nikushirikisha ni hii: woga ni roho. Katika maisha ya kawaida tunayoishi, wanadamu au mwanadamu ana vitu vingi sana vinavyomuogopesha. Mwanadamu anaogopa atakula nini. Mwanadamu anaogopa atalala wapi. Mwanadamu anaogopa atavaa nini. Mwanadamu anaogopa kesho yake itakuwaje. Mwanadamu anaogopa dakika ijayo itakuwaje. Mwanadamu anaogopa maisha baada ya kesho yatakuwaje. Na si hivyo tu, yako maeneo mengi sana ambayo unakuta mwanadamu anakuwa anasumbuka na hili tatizo la woga. Na kwa sababu ni tatizo ambalo lipo kila eneo, kwa sababu ni tatizo ambalo liko kila mahali, imefika kipindi tukalizoea, tukaona ni kitu cha kawaida. Lakini pointi ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu anataka tuiangalie ni hii: woga sio kitu cha kawaida. Woga ni roho kabisa inayotoka kuzimu. Kwa sababu ukienda katika ufalme wa Mungu, ziko roho saba zinazotoka katika kiti cha Mungu, au ziko roho saba zinazotoka kwa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Isaya, ngoja nikuonyeshe hapa alafu nikupe kitu cha kusaidia. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ni ile ya 11. Isaya sura ya 11 mstari ni ule wa kwanza, nitasoma mpaka mstari wa pili. Maandiko yanasema hivi, Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi lake litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Sasa angalia mstari wa pili. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ya ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Hizo ni roho saba zinazotoka katika kiti cha Mungu. Hizo ni roho saba zinazotoka kwa Mungu. Roho ya Bwana ya kwanza, roho ya hekima ya pili, roho ya ufahamu ya tatu, roho ya shauri ya nne, roho ya uweza ya tano, roho ya maarifa ya sita, roho ya kumcha Bwana ya saba. Roho ya Bwana ya kwanza, roho ya hekima ya pili, roho ya ufahamu ya tatu, roho ya shauri ya nne, roho ya uweza ya tano, roho ya maarifa ya sita, na roho ya kumcha Bwana. Hizo ni roho saba zinazotoka kwa Mungu. Sasa katika hizi roho saba hakuna mahali popote ambapo unaona roho inayoitwa woga ikitokea. Na hichi kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, maandiko yanatuambia wazi kabisa, kati ya roho zote zinazotoka kwa Mungu, kati ya roho zote ambazo Mungu anaziachilia kwa wanadamu, hakuna roho inayoitwa woga. Sasa kama roho inayoitwa woga haitoki kwa Mungu, na kama roho inayoitwa woga inatoka kuzimu, Maana yake nyuma yake imebeba makusudi ya kuzimu, nyuma yake imebeba makusudi ya Ibilisi, na tunajua kusudi la Ibilisi siku zote ni kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hiyo roho ya woga inapoingia kwa mtu haina makusudi mazuri, haina nia njema, ina nia ya kuleta madhara. Bwana asifiwe. Na ndio maana Mungu ametupa somo hili ili tupite na tupate kujibu hili swali, ni kwa nini Mungu hapendi tuwe na woga? Hata kama tunaona woga ni kitu cha kawaida katika maisha yetu, kwa nini Mungu hapendi tuwe na woga? Manake katika ulimwengu wa roho, roho ya woga inapopata nafasi katika maisha ya mtu, kuna kitu kibaya ambacho inaenda kuachilia. Wako watu ambao wana hofu au wana woga katika mazingira ya giza. Umeme ukikatika, hofu kuu. Wako watu wana hofu, hawezi kuingia chumbani peke yake, lazima awe na company. Ni vitu vya kawaida, tumeshazoea kuviona vitu vya kawaida, lakini kufuatana na neno la Kristo, hicho sio kitu cha kawaida. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, ametupa roho ya nguvu, hakutupa roho ya woga. Sasa unisikilize. Pointi ya pili ni hii. Pointi ya pili ni hii. Unachokiogopa kinakuja kwako. Unachokiogopa kinakuja kwako. Pointi ya kwanza, woga ni roho. Lakini pointi ya pili, unachokiogopa kinakuja kwako. Kitabu kile cha Ayubu sura ya 3. Ayubu sura ni ile ya 3 mstari wa 25. Ayubu sura ya 3 mstari ni ule wa 25. Ayubu sura ya 3 mstari wa 25. Maandiko yanasema hivi: maana jambo hilo ni chalo hunipata, nalo linitialo hofu. Unisikilize. Nalo linitialo hofu hunijilia. Huyu ni Ayubu anazungumza. Jambo ninaloliogopa linakuja kwangu. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini sio mapenzi ya Mungu uwe na woga. Kwa sababu kile unachokiogopa kufuatana na maandiko kinakuja kwako. Amen. Kile unachokiogopa kinakuja kwako. Sasa kabla sijaenda ndani katika pointi hii, ngoja nikupe hii roho ya woga inafuatilia watu wa aina gani. Kundi la kwanza. Kundi la kwanza. Roho ya woga inafuatilia mtu aliyeokoka. Roho ya woga inafuatilia mtu aliyeokoka au mwenye haki. Tumesoma hapa, huyu aliyekuwa anasema jambo ninaloliogopa linanipata, huyu ni Ayubu. Na maandiko yanatuambia Ayubu alikuwa ni mtu mwenye haki. Manake tukizungumzia kwa lugha ya sasa tutasema Ayubu alikuwa ni mtu aliyeokoka. Kwa nini natumia neno la namna hiyo? Maanake maandiko yanatuambia wazi kabisa, tunapompokea Yesu tunahesabiwa haki bure kwa imani. Maana yake tunapohesabiwa haki bure kwa imani, maana yake sisi tunakuwa ni wana wenye haki. Kwa hiyo Ayubu alikuwa ni mtu mwenye haki. Maana yake katika lugha ya sasa, katika nyakati za sasa tunazoishi, ningetumia neno na kusema ya kwamba Ayubu alikuwa ni mtu aliyeokoka kwa lugha ya sasa. Kwa lugha ya sasa. Na roho ya woga haikuogopa wokovu alio nao, haikuogopa haki aliyokuwa nayo, haikuogopa kutembea kwake na Mungu alikokuwa nao. Bado ilimfuatilia. Bado ilimfuatilia. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili, kundi la pili inafuatilia mtu ambaye hajaokoka. Inafuatilia mtu ambaye hajaokoka. Kitabu kile cha Mithali. Mithali sura ya 10 mstari wa 24. Mithali sura ni ile ya 10 mstari ni ule wa 24. Maandiko yanasema hivi: aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia. Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia. Kama ukiokoka unahesabiwa haki. Maana yake kama hujaokoka hujahesabiwa haki. Kwa hiyo kundi la pili la watu ambao roho ya woga inawafuatilia ni watu ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia. Kwa hiyo tukiweka summary vizuri, roho ya woga haina ubaguzi, inafuatilia mtu wa aina yoyote. Umeokoka, roho ya woga itakufuatilia. Hujaokoka, roho ya woga itakufuatilia. Tunaenda pamoja? Sasa unisikilize vizuri. Neno usiogope katika Biblia limeandikwa mara 365. 365 ni siku zinazokamilisha mwaka mzima.
Maana yake kila siku Mungu anasema na sisi. Kila siku maadamu iitwapo leo, Mungu anatuambia usiogope. Mungu anakuambia usiogope. Mungu anakuambia usiogope. Kwa nini? Anataka kutukumbusha. Anataka kutukumbusha ya kwamba unapokutana na mazingira yanayokutia hofu, usiogope. Jipe moyo mkuu. Mtizame Mungu aliye hai. Usikubali kuambatana na mazingira. Usikubali kuambatana na mazingira yanayokupa woga, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ule woga hauji peke yake, lakini unakuja na madhara yake. Na madhara ya kwanza, chochote kile unachokiogopa kinakuja kwako. Yuko dada mmoja ambaye alikuwa anamuuguza mama yake mzazi hospitali. Yule mama ameugua kwa muda mrefu. Yule binti anamuuguza. Ikafika kipindi yule mama akafariki. Alipokufa yule mama, yule dada aliogopa sana tatizo lililomuua mama yake. Haikuchukua muda, akaanza kujisikia vibaya kwenye mwili, akaenda hospitali. Alipoenda hospitali akapimwa, akakuta ana tatizo lile lile ambalo mama yake alikuwa nalo. Baada ya muda hali yake ikazidi kuwa mbaya, akalazwa hospitali. Sasa wakawa wanapita watumishi wa Mungu hospitali kuombea mgonjwa baada ya mgonjwa, kitanda baada ya kitanda, wodi baada ya wodi. Yule mtumishi wa Mungu alipofika kwenye kile kitanda, Roho Mtakatifu akamwambia, usiombee ugonjwa alionao, kwa sababu shida, chanzo cha tatizo lake sio ugonjwa. Ombea roho ya woga iliyoingia ndani yake, ndiyo iliyofungua mlango wa huu ugonjwa kuingia. Ombea hilo, alafu nenda. Yule mtumishi akanyosha mkono akasema, akakemea roho ya woga, alafu akaondoka. Baada ya siku chache, yule dada aliruhusiwa na ile shida iliondoka na akawa mzima tangu siku ile. Tunaenda pamoja? Unisikilize. Kilichosababisha ile shida impate yule dada si kwa sababu ya maambukizi, lakini ni kwa sababu ya uoga. Tunaenda pamoja? Na maandiko yanasema wazi kabisa, jambo nililoliogopa, huyu ni Ayubu anazungumza, jambo nililoliogopa ndilo lililokuja kwangu. Maana yake chochote unachokiogopa kinakupata, kinakuja kwako. Kama una watoto wanasoma shule, unaweza ukaelewa. Unaweza ukaelewa vizuri. Watu wengi wanaogopa hesabu, na kwa sababu wanaogopa hesabu wanafeli hesabu. Unachokiogopa kinakupata. Tizama mtoto wako katika masomo yake. Masomo anayoyapenda ndiyo masomo anayofanya vizuri. Masomo anayoyaogopa ndiyo masomo ambayo hafanyi vizuri. Chochote unachokiogopa kinakupata. Na ndio maana si mapenzi ya Mungu tuwe na woga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Pointi ya tatu ni hii. Pointi ya tatu ni hii. Woga. Woga unakuangusha kiroho. Woga unakuangusha kiroho na unakutoa katika nafasi yako katika ulimwengu wa mwili. Woga unakuangusha kiroho na unakutoa katika nafasi yako katika ulimwengu wa mwili. Woga unakuangusha kiroho na unakutoa katika nafasi yako katika ulimwengu wa mwili. Woga unakuangusha kiroho na unakutoa katika nafasi yako katika ulimwengu wa mwili. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alimkifanya kwa mwanadamu baada ya kumuumba mwanadamu, alimpa nafasi. Alimpa nafasi katika ulimwengu wa roho, lakini pia alimpa nafasi katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana maandiko, ukisoma katika Biblia, maandiko yanasema Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden. Maana yake alimpa nafasi kabisa. Sasa angalia woga ulipoingia. Woga ulipoingia, mwanadamu aliondoka kwenye nafasi yake. Na ndio maana Mungu alipokuja kumtembelea alikuwa anamtafuta. Kwa nini amtafute? Si kwamba alikuwa amuone, alikuwa anamtafuta kwa sababu mwanadamu aliondoka kwenye nafasi. Unasema umejuaje kama woga ndio uliomtoa kwenye nafasi yake? Angalia swali ambalo Mungu alimuuliza Adam. Alimuuliza Adamu, uko wapi? Adamu akasema, niliogopa kwa sababu niko uchi. Niliogopa kwa sababu niko uchi. Ndiye mwanadamu wa kwanza, ndiye mtu wa kwanza kupitia kipindi au kuvamiwa na roho inayoitwa uoga. Ndiye mwanadamu wa kwanza. Ndiye mwanadamu wa kwanza. Na ndiye aliyefungua mlango wa roho inayoitwa woga kuanza kufuatilia wanadamu vizazi vyote mpaka kizazi cha sasa. Sasa woga unakuangusha kiroho, lakini pia unakutoa katika nafasi yako katika ulimwengu wa mwili. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 14, Mathayo sura 14 mstari wa 25. Kuna jambo la msingi hapo nataka nikuonyeshe, alafu tupate nafasi ya kumshukuru Mungu. Mathayo sura ni ile ya 14. Mathayo sura ya 14 mstari ni ule wa 25. Maandiko yanasema hivi: hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Emsema kwa hofu. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini angalia, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Bwana asifiwe. Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji akasema, Bwana nije. Yesu akasema, njoo. Petro hakutembea juu ya maji literally, alitembea juu ya lile neno ambalo Yesu alilisema, njoo. Tunaenda pamoja. Shetani alipoona ya kwamba Petro anatembea juu ya nguvu ya lile neno ambalo Yesu alilisema, akasema Petro anatembea katika ulimwengu wa roho. Sasa mimi ngoja nianzishe vita katika ulimwengu wa mwili. Akainua mawimbi ya bahari. Petro alipoyaona yale mawimbi, hofu kuu. Alipopata hofu, alichokiogopa ndicho kilichomtokea. Akaanza kuzama. Akaanza kuzama. Kilichomfanya Petro azame sio kwa sababu Yesu alikuwa hana nguvu, sio kwa sababu neno ambalo Yesu alilisema lilikuwa halina uhakika. Kilichomfanya Petro azame ni kwa sababu aliogopa. Sasa nisikilize, nikupe mkakati ambao shetani anautumia. Shetani anapotaka kuleta tatizo katika maisha ya mtu, roho ya kwanza ambayo anaitanguliza ni roho ya woga. Shetani anapotaka kuleta tatizo katika maisha ya mtu, kitu cha kwanza anatanguliza roho ya woga. Anaitanguliza ile roho ifike kwanza. Ikishafika na ikamkamata mtu, basi anajua hapa nimeshampata, hapa nimeshampata. Kwa hiyo lile tatizo linapata mlango wa kuingia. Bwana asifiwe. Unapoona watoto wako wanasumbuliwa na woga, usione ni kitu cha kawaida. Maandiko yanatuambia woga ni roho kabisa na haitokani na Mungu, ni roho inayotoka kuzimu. Woga ni roho, na kama woga ni roho, maana yake ni kwamba woga inao uwezo wa kusikia, woga inao uwezo wa kutii chochote itakachoambiwa. Kwa nini? Kwa sababu ni roho. Tunaenda pamoja. Woga inao uwezo wa kutii mamlaka ambayo ina nguvu kuliko mamlaka iliyonayo yenyewe. Sasa kupitia Kristo Yesu, sisi tumepewa mamlaka katika ulimwengu wa roho wa kukanyaga nyoka na nge, wa kukanyaga nguvu zote za adui, wa kukanyaga nguvu zote za giza pamoja na woga, kuhakikisha ya kwamba tunatembea katika ushindi. Kwa hiyo unapoona mtoto au unapoona mtu anasumbuliwa na tatizo la woga, lazima ujue kabisa hiyo ni roho kabisa, na sio kitu cha kawaida kama jinsi tunavyokizoea. Ni roho kabisa. Na ukiangalia hii ni roho ambayo huwa inafuatilia. Ukifuatilia katika familia utakuta mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la woga, fuatilia nyuma, utagundua kuna mtu aliwahi kuwa na shida ya woga. Baba ni mwoga, watoto ni waoga. Mama ni mwoga, watoto ni waoga. Hiyo ni roho. Ninachokuomba wapendwa katika Kristo Yesu, na wewe unayenisikiliza mahali popote pale ulipo kwa mtandao, nisikilize neno hili la Bwana. Mungu anasema usiogope. Na ndio maana hata Daudi anasema wazi kabisa katika Zaburi yake, anasema Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Mungu uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako ndiyo faraja yangu, au ndivyo vinavyonifariji. Unaandaa meza mbele ya watesi wangu, unanipaka mafuta mabichi na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Daudi alijua ya kwamba kuna kitu kinachoitwa woga, lakini akajua yuko Mungu aliye hai ambaye anatembea pamoja na yeye. Akajua yuko Mungu aliye hai ambaye anampigania. Akasema, gongo lako na fimbo yako ndiyo faraja yangu. Unisikilize mpendwa, Yesu alisema sitawaacha mpaka ukamilifu wa dahari. Mtu yeyote ambaye anaogopa lazima kuna mahali tayari anajiona yuko peke yake. Lakini ukishakuwa na uhakika ya kwamba Mungu anatembea na wewe, ukishakuwa na uhakika hata kama uko chumbani hauko peke yako, uko na Mungu aliye hai, uwe na uhakika, uwe na uhakika. Hata shetani akijaribu kwa namna gani kukuletea uoga, utakuwa na ujasiri wa kumwambia wazi kabisa ya kwamba niko na Mungu, uoga wako hauna nafasi katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja wapendwa. Amen. Woga ni roho na sio kitu cha kawaida. Woga ni roho na sio cha kawaida. Kuna watu Mungu amewapa mawazo ya biashara, lakini wanaogopa kuanza kuyatekeleza. Kwa nini? Wanaogopa kupata hasara. Wanaogopa kupata hasara. Si kwamba Mungu hajasema nao, Mungu amesema nao, lakini shetani akajua kwamba huyu akitekeleza hili wazo la biashara kuna mahali litamvusha. Sasa ili nimzuie asifike mahali anapotakiwa kufika, ngoja nimpe woga kwanza. Na kile unachokiogopa ndicho kinachokuja kwako, ndicho kinachotokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Inenirikisa mamandarabako rimatarabakos rimandarabako rimatarabakos karabandarabakos rimatirabandarabako rimatirabako. Sema maneno haya. Sema, Mungu wa rehema, ninakuja mbele zako kwa moyo wa toba. Ninaomba unisamehe kwa jambo lolote unalotazama ndani yangu ambalo haliko sawa sawa na mapenzi yako na neno lako. Ninaomba rehema, ninaomba toba katika jina la Yesu. Ninaomba toba. Ninaomba Mungu unisamehe mimi pamoja na uzao wangu mahali popote tulipochukulia woga kama kitu cha kawaida. Tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe. Tumejua leo ya kwamba woga ni roho ambayo haitoki kwako. Mungu, tunaikataa, tunaikataa. Ninakataa roho ya woga kwenye maisha yangu. Ninakataa roho ya woga kwenye uzao wangu. Ninakataa roho ya woga kwa watoto wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Mungu unaikataa roho ya woga. Hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kupita katika mazingira akakutana na jambo lililomtisha. Petro alikuwa ni mwanafunzi wa karibu sana na Yesu. Ameisikiliza Injili ya moja kwa moja kabisa. Ameisikiliza neno la Kristo moja kwa moja. Ametembea na Yesu moja kwa moja, lakini roho ya woga ilimfuatilia na pia ikamzamisha. Kuna watu ambao wametoka katika nafasi zao katika ulimwengu wa mwili kwa sababu woga ulipata nafasi. Kuna magonjwa ambayo yameingia katika mtu sio kwa sababu aliambukizwa, lakini kwa sababu aliogopa ule ugonjwa, na shetani akafungua mlango wa kuingia. Mwambie Mungu, ninakataa roho ya woga, ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Ni roho ya woga, ninakukataa katika maisha yangu, ninakukataa kwenye uzao wangu, ninakukataa kwa watoto wangu. Toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Unapomwambia roho ya woga itoke, uwe na uhakika ile roho ina masikio, ina masikio, inasikia katika jina la Yesu. Na kama watoto wako wanasumbuliwa na roho ya woga, taja jina la mtoto wako au taja jina la huyo mtu ambaye unajua kabisa mazingira anayoishi kwa kweli ni roho ya woga inatenda kazi. Taja jina lake katika jina la Yesu Kristo. Iambie hiyo roho imwachie katika jina la Yesu Kristo.
Rima samandarabakasira, rima shimandarabakosira, ramandarabasikandarabakosira. Tunakataa roho za woga e Bwana, tunazikataa, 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 tunazikataa roho ya woga, tunakukataa, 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 tunakukataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe roho ya woga unayepata nafasi ya kuingia katika maisha ya watu, katika nafsi za watu na kuwakwamisha na kuwapa matatizo, katika jina la Yesu tunakukataa, tunakukataa na kukuamuru toka, achia nafsi, toka, achia nafsi. Na wewe unayesikiliza endelea kuomba. Rima shamandarabakasira, rima ndarabasima ndarabakori mandarabakasira, rima ndarabakasipa ndarabakori mandarabakasika. Tunatangaza ya kwamba katika jina la Yesu Kristo tutatembea katika roho ya nguvu, tutatembea katika roho ya maarifa, tutatembea katika roho ya uweza, tutatembea katika roho ya kumcha Bwana, tutatembea katika roho ya shauri la Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kandarabasi mandarabashita. Mungu, asante, maana gongo lako na fimbo yako ni faraja yetu. Na kwa sababu hiyo hatutaogopa mabaya. Tutakapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya. Rima samandarabako rimandarabakasika. Tupake mafuta e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Oh, upako wa Roho Mtakatifu ushuke juu yako kama ulivyoshuka kwa Daudi, kama ulivyoshuka kwa Daudi na ukaachilia ujasiri ndani yake. Mafuta ya Roho Mtakatifu yashuke ndani yako sasa katika jina la Yesu Kristo, yashuke na kwa watoto wako na kwa uzao wako wote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, asante, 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 asante. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.